Mmoja au bado wiki 3 ndio unapiga chuma kwa ajili ya kutengeneza nguvu. Lakini ukimpigisha chuma mtu wakati bado wiki moja, anakuwa anajikaza. Kuna mazoezi ambayo hatuyafanyi ikiwa bado game karibu sana vile pale.
Sawa. Master Sangoma amezungumza mengi. Mimi nimalize na Yahaya na Simba mwenye njaa, alafu tuweze kuondoka pamoja na familia. Nikwambie tu ni ripoti za moja kwa moja za mazoezi ya bondia Yahaya kutoka hapa Lushoto Tanzania, bila kumsahau Simba mwenye njaa ambao wote ni matokeo ama ni zao la Master Sangoma. Alright. So niseme tu kwamba kaa na sisi unapata kuona sana kumsikia Yahaya moja kwa moja. Lakini kumbuka hii ni gym, na kama ni gym wanaingia wadau mbalimbali. Yupo Mwamba ameingia naye anakuja kupasha pasha hapa kwa sababu nia na dhumuni kuweza kuepukana na mambo ya tabia bwete za hapa na pale. Bwana, mambo vipi bwana?
Fresh inakuwaje kaka?
Bwana, hongera sana kwa kuweza kufika kupasha na Sangoma hapa, Yahaya, Simba mwenye njaa.
Asante sana.
Tungetamani kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Eliasi, ni mwanamemba wa gym.
Ah, okay, Elias member wa gym. Bwana, naona pia sio poa, yani namna gani? Bwana, labda nini ambacho una kigeni mbali na kile ambacho, yani una kigeni hapa kwenye mazoezi mbali na kile ambacho kimekulazimu kuleta hapa. Kuna vitu viwili unacho kigeni mbali na kile ambacho kimekulazimu kukuleta hapa.
Kwanza napenda kuwa fitness, kinanisaidia, kingine pia kinaniepusha kujiepusha na mambo mengine ni ya mtaani, paulizi, yani vinaniepusha na kufikiria matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda mara ya mwisho kuugua malaria au magonjwa nyemelezi ni lini?
Ni kitambo sikumbuki.
Unahisi ni kwa nini imekuwa hivi?
Ni kwa sababu tu ya mazoezi.
Alright, bwana Elias huyu ambaye pia ni mdau wa gym, lakini anasema kwamba kuugua magonjwa nyemelezi imekuwa ni ndoto kwake kwa sababu anafanya mazoezi haya. Yahaya huyu hapa. Yahaya, tuzungumze kidogo kabla Sangoma hajaendelea hapa. Alright, okay. Hey, alright. Oh, wow. Sawa, sawa. Huyo ni Yahaya, huyo ni Yahaya. Yahaya akiwa anapasha. Bwana, okay. Okay. Naam. Sawa, sawa, sawa. Angalia mambo hiyo, angalia mambo hiyo. Unapigwa hapo. Shebe kidevu. Mara hiyo, hey, amekaa. Ehe, okay, right. Bwana. Ehe. Naam, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo. Okay, okay. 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 Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa. Double punch. All right. Okay, okay. Sawa, sawa. Naam. Sasa mimi nisizungumze sana. Unaweza ukawa unachonga mihuri, alafu ukaja ukachongewa na wewe mihuri na kiburi. Kwa hiyo unachonga mihuri, unachongewa mihuri, kiburi na kaburi. Unachagua sasa kipi unataka uchongewe naye haya. Ya haya bwana, hongera sana kwa mazoezi ambayo unafanya.
Asante sana.
Hakika imekuwa ni faraja kwetu kuweza kufika mbele ya kamera. Tupo hapa, lakini pia nyuma ya kamera yupo RF Media TZ. Tunafurahi sana kuweza kufika YPM Gym kuweza kuona kile ambacho anakifanya Yahaya. Haka ni kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia ni matokeo ya kile ambacho anakifanya Master Sangoma kuweza kukunoa vizuri, lakini pia commitment ambayo nayo. Labda Yahaya, mazoezi haya yanachagiza vipi mapambano yako kuweza kuya win? Yaani yanakupa vipi motisha kuweza kuwin mapambano yako?
Kwanza ananijenga na pili yanasababisha mimi naweza kushinda katika mapambano yangu.
Aha. Sawa. Yahaya, umri wanasema kwamba umri nao ni namba tu. Tumeona umri wako umesogea, lakini bado unaweza kufanya mazoezi magumu kama haya. Labda kinachochagiza wewe kuweza kuhimili haya licha kwamba umri wako umesogea ni kipi?
Kwa sababu nilianza kitambo, sio kwamba naanza sasa. Nilianza nikiwa kijana mdogo. Mimi nilizaliwa mwaka 74 na mpaka sasa hivi na miaka 49, na nilichezea timu ya Bandari ya Tanga mambo haya ya boxing.
Ndio. Okay.
Na mpaka sasa hivi kwa sababu nimefika hapa Lushoto nikakuta mchezo huu hakuna, nikawa nimetulia kidogo.
Ndio.
Lakini nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, aloleta mchezo wa ngumi Lushoto ni Sangoma Jiwe, moto wa tipa.
Semajiwe.
Yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha vijana kupigana hapa, wanatoka Tanga, Muheza, Korogwe, dabi inakutana Lushoto.
Ndio.
Lakini sasa tulishangaa kuna bondia anajiita ametokea Ukraine, maboriti ya sapa, moto wa tipa, eti yeye ndio ameleta ngumi Lushoto.
Ndio.
Tukaona tumkatae Sangoma, tukamwambia ili ujue kwamba tunamkataa huyu, tunampiga.
Bwana.
Na ndio maana unaona tunampiga maboriti, na nikampiga kweli.
Na ukampiga kweli. Sawa. Sasa ipo hivi. Umempiga Maboriti ya Sapa, alafu Maboriti naye akakupiga. Kumbuka pambano la kwanza la Christmas ya pili mwaka jana imetoka draw. Ile ilikuwa draw au ulipigwa au ulimpiga?
Ile nilimpiga, lakini kutokana na mashabiki midomo yao kuongea na refa alikuwa hajui. Yaani refa alikuwa hajui, kwa sababu vyombo vya kwenu vinavyotuchukua rekodi ni ili mtu aone, sio mtu adanganywe.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sisi hatupigani meleka, sisi hatupigani ngumi za chini, hizi tunapigana ngumi za kati kwenda juu.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Watu waende wakaangalie ile clip ya kwanza kwa mwana champion yoyote anayejua ngumi, ni kwamba ni kweli ni draw. Maana kwenye kumpiga nimempiga, wakaangalie, wakahesabu pointi kupitia pale, ni draw. Ile ilikuwa sio draw, nilimpiga, lakini walivyotangaza ni draw, kwa sababu hapa ni mwanamichezo, sikuweza kumind, nilirelax, nikasema siku hazigandi, tutakutana.
Okay. Okay. Okay.
Sasa na watangaze na hii
Sawa, huyu ni Yahaya akiwa anazungumza kile ambacho kimetokea kwenye Krismasi ya pili mwaka jana, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Alright, so tunarejea Yahaya kwako kuweza kuona pambano la juzi kwenye pili bwana, uliweza kumpiga Maboriti ya saba kwa knockout, lakini watu pambano ikiwa inaendelea kama solo round ya pili, kama nakumbuka vizuri, ni kama kuna ngumi ya kupiga Maboriti ukaenda chini. Nini kilifanya uende chini moja kwa moja?
Sio kwamba nilipigwa na Maboriti nikaenda chini. Ukumbuke pale tulipokuwa tunacheza pana simenti.
Ndio.
Ile simenti mabondia wengi walipokuwa wanacheza walikuwa wanamwagiwa maji ili upoe, unamwagiwa maji.
Okay.
Sasa wakati Maboriti tumekamatana, mtu aende akafuatilia akaangalia kwa umakini. Wakati tumekamatana, refa alituamua. Mkono wa refa ndio ulinipushi mimi nikateleza, lakini sio ngumi ya Maboriti, kwa sababu ingelikuwa ni ngumi ya Maboriti ya Sapa, pale refa yupo, kazi yake ni kuangalia makosa na kumhesabia nilihesabiwa, na kama sikuhesabiwa sio ngumi, ifuatilieni muweze kuiona.
Sawa sawa, Yahaya, tumepata kuona kwamba umeweza kuzungumza kwa weledi juu ya swala hilo hapo. Sawa, tunarejea. Jamaa anasema kwamba ulikuwa unapiga ngumi za shamba, yani unapiga ngumi ambazo yani ukiguswa unaenda mwili tikiti hapa na pale. Nini unachomwambia Maboriti kwenye kauli zake kama hizo hapo?
Namkataa na nakatalia na anasema mdomo wake ajaribu kuzuia, kwa sababu wanaokuja kuangalia ngumi wengi pia ni wana michezo. Kilichokuwa kinamuinamisha kuinama chini kitu gani kama sio kujitetea? Yeye ndio alikuwa anajitetea kwa sababu alikuwa anaona huu mziki mzito, nikiinua uso unampiga, ni kila akiinua uso anakutana na punch nzito anakimbia chini. Nafikiri mnaona kwenye vyombo vyenu nyinyi ambao mmeturekodi. Angalieni ule mchezo. Kila nikimpiga punch moja anaingia chini ananikamata. Kila yani ni kwamba anajitetea na mpaka mwisho wake nikampiga knockout akatetewa na refa.
Sawa, yeye yupo tayari kupambana naye kwa mara nyingine. Akaja mtu akaweka mzigo, upo tayari kupambana naye?
Kwanza naomba serikali iandae mambo vizuri kwa sababu nitamuua. Kwanza ambulance iwekwe karibu, maana hata hapo kwa msabaha hafiki.
Ndio.
Yule nitamuua. Na nitakachomuua ni umbea wake wa kujiita bondia wakati sio bondia. Ngumi ya bondia inajulikana. Yule alikuwa ananitushia makota yake. Fuatilieni muangalie. Na ndio maana mimi simchukulii.
Haya makota unazungumzia ni yapi?
Hivi. Anarusha hivi, anarusha hivi, ananikamata hivi.
Sema
Sasa ni kwamba ningekuwa na mimi naamua kucheza faulu kama yeye, basi ningekuwa namuumiza. Lakini mimi nataka nipige mahali ambapo kila mtu akiona anajua King Master amepiga ngumi aliyofundishwa na Sangoma Jiwe, moto wa tipa.
Master Sangoma.
Huyo ndio King Master Sangoma.
Okay. Huyo ni Sangoma bwana ambaye anapewa chapuo hapa. All right. So tunapata kuona, tumalizie na wewe. Bwana, mchezo wa ngumi mbali na kuweza kuwa na uwezo wa kurusha ngumi ambayo inakuwa na speed na velocity, kuna habari nzima ya kuweza kuwa na pumzi. Jamaa anasema anakimbia mpaka Muheza, anatoka hapa saa 8 usiku anafika Muheza saa 4 asubuhi, alafu anageuka kurudi Lushoto. Na pumzi kwako inaonekana kuwa kisoda. Nini kinachofanya uweze kuwa na pumzi kisoda?
Okay? Kwangu mimi pumzi sio kwamba ni kisoda, isipokuwa kwamba kutokana na mwili niliokuwa nao ni kwamba na mazoezi ya ngumi yanajulikana.
Ndio.
Mimi huwa nayakadiria kidogo kwa sababu ni mtu mzima na kuangalia familia inategemea nyuma, ndio maana nachukua wastani wa mazoezi ambayo yale nayamudu.
Ndio.
Alafu ile pumzi watu wanaona labda kama ni kisoda, hapana. Unapokuwa we labda umejenga labda kitambi kidogo, hata ukitembea pale watu wanaona kama umechoka, lakini sio kwamba nimechoka. Nakuwa namna gani mimi hapa ninajijenga kwa sababu ngumi zangu ni kubwa. Nataka nikwambie ndugu mtangazaji, ngumi iliyompiga Maboriti inaitwa msipa wa Dragon, mzuka wa manjano kazini. Hii sio ngumi ya mchezo. Na huko alikuwa anapigwa na nyundo.
Hiyo ni msiba wa Dragon mzuka.
Mshipa wa Dragon, mzuka wa manjano kazini.
Msiba wa Dragon mzuka manjano kazini. Kuna deki amepigwa mtu huyo hapo. Sawa.
Nilimpiga Maboriti moja kabla hajakunya nikaanza kusikia harufu ya mavi kutoka chini.
Sawa. Hiyo ni kazi ya Sangoma, na alisema kwamba Yahaya, kumbuka alisema kwamba kinyesi hakina miba lakini atachechemea kanyaga. All right. Okay. Bwana, tumalize na Yahaya. Mke wako akataka kuja ku nataka nimalize naye kabla hatujamaliza Yahaya. Mke wako akataka kuja kuweza kuona pambano akijua msa unaenda kuua. Lakini kumbuka Maboriti naye alikuwa amemwahidi kwamba mke wako aandae urithi. Labda nini ambacho kilitokea baada ya kushinda pambano? Baada ya mke wako kuambiwa hivyo na wewe kumwambia mke wako aje angalia, akakataa kuja kuangalia.
Mke wangu kwanza alikuja kukataa kuangalia kwa sababu ananifahamu. Na akaniambia ukienda mpige kidogo tu, yule najua anaongea tu kutokana na mdomo ni mali yake, lakini uwezo wa kupambana na wewe hana. Huwa ananiasa kwamba mpige kidogo usije ukaniacha yatima. Umeelewa vizuri bana. Ndio maana nikifikaga yule namgusagusa, lakini juzi niliamua nimpige panchi nzito ili aweze kuelewa kwamba kapigwa panchi nzito.
Okay. Bwana Yahaya, mimi nikushukuru sana, tumsikie.
Na jengine ndugu mtangazaji, nataka nikwambie, yani kipigo ambacho nilimpiga Maboriti, yani kabla hajakunya alianza kusikia harufu ya nilianza kusikia harufu ya mavi, nikaona nimuache nitamuua.
Namna. Okay.
Ndio maana unaona mimi hapa nikakuta nikamuacha.
Aha.
Alafu kama atakiangalia hichi chombo cha habari, afute dhana ya kusema yeye ndio alioleta ngumi Lushoto. Ngumi zimeletwa na Sangoma Jiwe moto wa tipa. Mwaka wa 70 yuko hapa, alionesha klabu ipi iliyocheza ngumi kama ndio alioleta ngumi Lushoto. Ndio maana akiinua mdomo tunampiga na tutampiga.
Sawa. Bwana Yahaya, mbali na mabondia hapa Lushoto, hapa amewekewa Karim Mandonga, hapa Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, Hassan Mwakinyo. Nani unaweza kupiga naye?
Mimi Mtu ambaye atakuja pale labda nitaweza kuingia naye kwa sababu ni uzito wangu, atakuwa nitoa kiduku kwa sababu ule ni uzito wangu. Akinipiga poa, nikimpiga poa atajua amepiga mwanaume, lakini ule ni uzito wangu.
Bwana, mimi nikipigwa ni kama nimepiga, nikikupiga ni kama nimekupiga, afu ukiniacha umeniogopa. Alright, Sangoma, naomba nisikie Simba mwenye njaa anazungumza nini. Simba mwenye njaa bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana, vipi?
Bwana pole sana, lakini pia hongera sana kwa mazoezi ambayo unafanya hapa na pale.
Nishapoa kiungo.
Sawa. Simba mwenye njaa, nimesikia unapambana hivi karibuni. Unaenda kupambana na nani bwana?
Na pambano karibuni hapa mwezi wa 6 tarehe 17. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti kama chuma, na pia namshukuru kocha wangu Sango Majiwe kwa training yake safi kabisa. Ya, kwa na game tarehe 17 na mtu wa Tanga anaitwa Hassan Ngonyani.
Okay. Sawa. Bwana, umekuwa ni icon ya mabondia wanaokuja, yani wanaochipukia. Kwa sababu kila anasikia habari ya Joshua anasema bwana Joshua ni mtu mbaya sana, ni mtu mmoja ambaye anajimudu sana. Labda unawaambia nini wale ambao wanakuzushia zushia kwamba bwana mimi naweza nikampiga huyu jamaa namna gani vipi?
Mimi naona hao ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Mimi nahisi muziki hautoweza, ni muziki mkubwa sana. Kwa hiyo ni kufungulia tu waga watu wote, huwa ni kikoroma tu.
Wanacheza.
Wanacheza. Naona Simba mwenye njaa. Kazi kazi.
Sawa. Bwana Joshua, mbali na mapambano ambayo unacheza, ni bondia gani wa nje ya Lushoto unamtamani kucheza naye?
Hakuna bondia ninayemtamani hapa kwa Lushoto kwa sababu hajafikia viwango nje ya Lushoto.
Nje ya Lushoto, nje ya Lushoto.
Nje ya Lushoto namtamani bondia kutoka Dar.
Nani huyo?
Anaitwa Aidali Mchanjo. Ya, namtamani sana nicheze naye kwa sababu ni bondia mzuri, lakini mimi ni bondia ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo na hamu sana kucheza na Aidali Mchanjo.
Sawa. Bwana, hapa Ibra Classic, hapa Mandonga, hapa Shabani Kaoneka, nani unamchukua?
Bwana Ibra Class kwanza ni hatari sana, ambaye ni mtu namkubali sana. Tukiangalia ngumi zake kweli unaweza kuchukua vitu, lakini kwa hao hapana. Mimi Ibra Class namkubali sana.
Okay, sasa tunakaa sasa. Unatuahidi nini si wana Lushoto na wana Lushoto ambao kuangalia kupitia channel hii sasa hivi kwamba mwezi wa 6 unatuletea ushindi ama unaenda kupigwa?
Bwana, mimi nawaambia tu watu wa Lushoto, mashabiki wangu wote wategemee ushindi kwa sababu saizi naingia kuua saizi. Saizi na treni kuua kwa sababu niko na kocha wangu bora Sango Majiwe aka Moto wa Tipa, kanipeleka nadhani kanipeleka pale au sio, kanipeleka Tanga pale Azam TV, tumeonekana mheshimiwa alikuwepo pale. Aliona kazi niliyoifanya kijana wake.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa nani? Kalisti Lazaro nani?
Kalisti Lazaro.
Okay, huyu ni DC wa wilaya ya Lushoto na tunamaliza moja kwa moja. Nikwambie tu Simba mwenye njaa baada kumsikia, Yayo baada kumsikia, umemsikia Sangoma ambaye ndo anaanoa vijana hawa. Mimi nikwambie raha ya jimu bwana, uumie. Na ukishaumia una gain, ukisha gain unajaa, ukishajaa unakuwa mwamba, na ukishakuwa mwamba unaenjoy maisha, ipo hivyo. Hakuna, nikwambie kitu kimoja cha mwisho. Tafuta hela kwa sababu mwisho wa siku sio kamili kwamba six packs nazo zinaweza kufanya ukawa na mvuto. Mvuto upo kwenye hela peke yake. Kwa hiyo piga nondo kama anachokifanya Yahaya, anachokifanya Simba mwenye njaa, Sangoma ananoa, wanakuja wanapambana, wanapata mpunga. Pata mpunga anakuja kuwa watu katika jamii. Lakini mbali na hivyo pia nikwambie kila laheri, barikiwa sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza na wewe. Uwe na wakati mwema, lakini natoka gym hivyo. Oya oya. Okay. Hiyo hapo mimi naondoka zangu. Kwa heri.